Wakati wanalalamika Januari ni ngumu sana, kuna watu wanatumia pesa kwao Januari imelainika, imelainishwa na zile pesa za Disemba. Disemba walizingatia sana wakahifadhi pesa. Leo niko na moja ma DJ ama wasanii pia wa muziki wa Singeli, DJ Mushizo Utawaua, na leo bana amenunua magari mawili. Kama ambavyo unaweza kuyatazama hapa pembeni kuna hii inaitwaje? Ni Noah, ni Alphard, lakini pia hapa kuna yes Alphard, lakini pia hapa kuna ndinga nyingine, au sio? My big brother, mambo vipi?
Bwana unyama sana.
Mwingi.
Ya, kama shukrani sana baba.
Poa sana ndugu yangu.
Ya.
Januari kwako laini sana. Gari mbili ndugu yangu. Siri ni nini?
Cha kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi nimenunua Januari, lakini sio kwamba labda hela nimeitafuta Januari. Yes, ni pesa ambayo nilikuwa nawekeza kidogo kidogo kwa muda mrefu sana. Kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto yangu tangu mwaka jana, nilikuwa naweza kununua gari moja, pesa ilifikia hiyo, lakini haikuwa malengo yangu. Yes, kwa hiyo ikabidi niweke tena nivute muda. Kwa hiyo nashukuru tena, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa mwaka jana ni mwaka ambao ulikuwa ni mwaka wenye baraka nyingi zaidi. Kwa hiyo akanibariki nikaweza tena kupata pesa ya kununua gari ya pili hapa. Yes, kwa hiyo nikaamua ninunue zote kwa pamoja kuliko kununua moja moja, kwa sababu malengo yangu yalikuwa niweze kupata gari mbili kwa sababu ya kazi zangu. Yeah.
Malengo ilibidi upate gari mbili kwa ajili ya kazi zako. Kuna mtu atakuwa anajiuliza hapa, okay, DJ Mushizo amenunua gari mbili kwa wakati mmoja. Hii ina maana kwa muziki wa Singeli unalipa sana.
Kabisa kabisa kaka, muziki wa Singeli unalipa mzee wako. Yeah. Inategemea tu unaufanya kwa aina gani. Yeah. Yeah, kabisa.
Mwaka umemaliza vizuri, mwaka 2024 umefanya kazi nyingi sana, magoma ameenda mpaka ngoma ya mwisho ya remix ya Wivu, bonge moja la ngoma. Nikipenda nifahamu pia ilikuwaje mpaka Wivu ikazaliwa, remix ikazaliwa, mpaka Ibra akawepo ndani ya remix.
Kwa sababu Wivu ni ilianzia TikTok. Yes, alikuwa anaiperform J Combat, ilikuwa ni nyimbo yake kwa mara ya kwanza kabisa. Yes, kwa hiyo nikamcheki, ilikuwa ina trend sana, nikamcheki, akaniambia bwana hii ngoma ishatoka muda mrefu sana. So, yes, na mimi nikaifuatilia ngoma ilikuwa imetoka. Kwa hiyo nikatamani niifanye lakini kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tukakubaliana, tukaandikishiana, so nikafanya naye, lakini nikasema siwezi nikafanya tu hivi hivi kwa sababu mimi sipendi kufanya vitu vya kawaida. Sijui umenielewa, kwa sababu unajua muziki wetu unakuwa na mimi mwenyewe natamani kukua kama hivi, sijui umenielewa. Yes. Kwa hiyo nikaamua nikamcheki moja kwa moja na ni my brother Baddest. So Baddest kwa sababu pia ni my brother, hakunipinga na pia, lakini pia niliona Baddest katika ile style ya Singeli anaweza kafiti. Mwenyewe umeona jinsi gani alivyoua. Kwa hiyo nikamcheki, akupinga, jambo letu likatoka kwa uzuri, lakini pia ngoma ilivyotoka, unajua mimi nikifanya kitu changu kaka, yani sipendi kufanya kitu kiwe cha kawaida kama nilivyosema. Kwa hiyo nikawekeza, nimeweka ma promotion manini, kwa hiyo ngoma ikafanya vizuri, ikalipuka, sijui umeelewa, kwa sababu ngoma kama ilishatoka mara ya kwanza ikufanya vizuri. Kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa wanasubiri bwana Mushizo unakuja kuifanya unaitoa kama version ya pili, itafanya vizuri, sijui umeelewa. Kwa hiyo lakini mimi na management yangu tukakaa na tukawekeza, tukafanya promotion kubwa, ngoma ikafanya vizuri. Na ilivyofanya vizuri, nakumbuka ili kwenye Insta story aliniadi nani manager Chopa, sijui umeelewa. Nikasema huyu si Chopa huyu jamani, unajua. Kwa hiyo mimi nika reply tu ile, nikamwambia shukrani sana boss. Kwa hiyo ile shukrani ndo ikazaa Marimix. Kwa hiyo mdogo wangu ngoma kali sana, sijui na nini, si unajua zile. Kaambia da itakuwa unyama. Ibra ataua humu. Kaambia da itakuwa fresh sana boss. Kwa hiyo ikawa yani blessing ikatokea hapo ya. Yeah.
Hawakutumia au hawakukuchaji pesa kwa ajili ya kufanya collab na Ibra?
Makubaliano yapo, lakini hawakutuchaji pesa kwa sababu wao walifanya for love, kwa sababu ya kutusupport. Kwa sababu unajua Konde Gang ni watu ambao pia wanapenda sana muziki wa Singeli. Yeah. Yeah.
Harmonize ni moja ya watu ambao alikubali sana ile ngoma. Nakumbuka alipost pia video akiwa anacheza na vitu kama hivyo. Ulijisikiaje? Lakini pia umeshawahi kutamani kuwish kufanya kazi pia na Harmonize?
Nilifurahi sana, yes, kwa sababu unajua yule ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye akaunti yake inafuatiliwa mpaka nchi za nje na watu wa nchi za nje. Kwa hiyo kitendo cha kupost amefanya pia kuiboost ngoma yetu, kuna watu wa Kenya wa wapi waweze kuitambua. Kwa hiyo lakini pia nawishi siku moja pia niweze kufanya naye, kwa sababu pia ni msanii aishaifanya Singeli, lakini na imani nikifanya naye mimi itakuwa kubwa zaidi. Yeah.
Dulla Makabila akawachana sana wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa kufanya remix ya ngoma ambazo zinafanya vizuri. Mfano Wivu, tumemwona msanii wa muziki wa Bongo Flava yuko ndani, lakini pia na singeli nyingine wasanii wa Bongo Flava wago wanazidondokea pale ambapo ziko hits. Comment yako ni ipi?
Mimi nadhani kila mtu ana mtazamo wake. Yes, kila mtu ana mtazamo wake. Kwake yeye kama ni sahihi sawa, lakini mimi nadhani hakuna msanii yoyote mkubwa ambaye anaweza akakua bila kusapotiwa. Sijui umeelewa. Hata yeye mwenyewe pale alipo kuna watu wamemshika mkono kasogea pale. Sijui umeelewa. Kwa hiyo inategemea sasa. Kuna mtu mwingine anaweza akaingia kwenye remix afu asiwekeze. Yaani asifanye kitu kwa ubora, akatamani tu afu unajua kwa mtu mwingine anaweza kana ngoma imeenda, afu akataka aifanye kwa sababu yeye anataka tu aiperform tu, sijui unanielewa. Lakini sasa kuna mtu mwingine akiifanya anataka ngoma iwe kubwa. Sasa hao wasanii ni wachache. Yes, yeah. Lakini kwa kauli yake kwa inategemea na yeye kaielezea kwa upande gani. Yeah.
Wivu ilimfikia Bien msanii wa Kenya na akasema kuwa mziki wa Singeli unaweza ukaleta tuzo za Grammy Tanzania. What do you think kuhusiana na hilo?
Kabla ya tuzo, kwa sababu mimi muziki wa Singeli mimi nina mandinga mawili sasa hivi. Alafu ndinga zote za gharama, so za mtoto baba. Hii Clown, hii Alphard. Kwa hiyo tuzo kama hizo za nini? Za Grammy, si ndio? Yes. Nadhani ni kitu cha kawaida, ni muda tu. Yes, tuombe uzima ya.
Pesa kiasi gani imetumika kwa haya magari yote mawili?
Kaka, wewe unaweza ukaangalia hapa. Yes.
Okay. Tunaweza tukaangalia, yani tusiongee sana. Ni pesa kiasi gani imetumika, tuangalie ndinga zote mbili. Bana, yes, sogea sogea karibu angalie Dibaisa. Bana, hizi ni ndinga ambazo Januari hii hapa DJ Mushizo, yes.
Au sio? Yes, Clown mwaka wa mbele kabisa hii hapa. Yes, nadhani watu wanajua. So vizuri kutaja lakini Clown, njoo tuje.
Na Januari hii mtu ananunua ndinga mbili. Wakati kuna watu tunalia njaa, tunasema Januari ni ngumu, na mimi nikiwepo ni mmoja wapo. Lakini mwanetu kavuta ndinga zake mbili hapa kiroho safi. Kweli muziki wa Singeli unalipa, na of course kama ambavyo nilisema hapo awali, ngoma zake mbili, ngoma ya Wivu ni ngoma ambayo ilienda sana na mapokezi yake yalikuwa makubwa sana. So hii ni shout out kwa DJ Mushizo, na si tukupe hongera zako my brother, na Mungu aendelee kukubless ndugu.
Shukrani sana mwanangu.
Kwa umri wako, muonekano wako, kuwa na ndinga jambo dogo ndugu yangu.
Kabisa kabisa mwanangu, ya.
Kazi kweli inaonekana, mimi nikupe hongera my brother.
Yeah, God bless. Yeah, unyama.
Bana, huyo ndo DJ Mushizo, nadhani umesikia kila kitu ambacho amekizungumza, lakini pia mashavu yake tumpelekee kwa sababu kazi ambayo anaifanya ni kazi nzuri sana. Kila siku anatoa mangoma back to back. Mimi naitwa Nick Tozi, ni PMTV, mpaka baadaye, bye bye.